Niwaombe sana wahandisi wetu wa maji, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya kiutendaji kwenye wizara yetu ya maji. Hatuwezi kukubali wizara ya maji ionekane kama wizara iliyoshindikana, haiwezekani. Kwa hiyo kama wewe ni DM, lazima ujue kwamba mimi ni mhandisi wa maji wilayani, faraja yangu ni kuona wananchi wilayani wanapata huduma ya maji. Kusimamia, kufuatilia miradi yako, kuona inafanya kazi ni wajibu wako DM. RM, wewe ni mhandisi wa mkoa, ni jukumu lako kuhakikisha mkoa wangu watu wanapata huduma ya maji. Miradi changamoto, wewe ndiyo jukumu lako kuhakikisha tunaitatua. Ni aibu kubwa sana waziri atoke ofisini, naibu waziri, katibu mkuu ndo aje kukwambia mradi huu fanya hivi na hivi. Mimi binafsi nawaambia kabisa, sitokubali kuvumilia uzembe wa namna hiyo, na pesa za supervision ambazo mnazopewa lazima zitumike kusimamia na kufuatilia miradi ya maji, watu wapate huduma ya maji. Huwezi kufanya kazi, tutakuondoa, wala hakuna muda tena wa kuanza kubembelezana na kupetiana petiana, huo muda haupo. Mhandisi wa maji wa mkoa, ni jukumu lako mkoani kujua kwamba watu wangu wanapata huduma ya maji, kufuatilia miradi. Changamoto ya maji ni usimamizi na ufuatiliaji wa mradi wa maji. Huwezi mimi ukaja hapa unanisomea taarifa, mhandisi huyu hana unanambia mkandarasi huyu hana uwezo. Kama mkandarasi hana uwezo, ulimpaje kazi? Yaani wewe katika field ambayo ya maji uliokaa mpaka sasa, ina maana humjui mkandarasi mzuri ambaye mwenye uwezo na mkandarasi asiyekuwa na uwezo haujui. 10% katika wizara ya maji haina nafasi. Tuwapatie watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Kazi kupeana kishemeji shemeji, kiujomba ujomba imepitwa na wakati. Mageuzi tunaenda kuyafanya makubwa katika wizara yetu ya maji. Asiyeweza anaona anaweza akatupisha tu mapema. Lazima tufike mwisho. Pesa tunapatiwa na rais wetu na ameonyesha dhamira ya dhati kutuongezea fedha, lakini swala la kusema hapa pesa imeliwa milioni 100, milioni 50, wala hatutokuwa na swala hilo, swala la kulientertain. Tutachukuliana hatua wenyewe kwa wenyewe.